Serikali imesaini mkataba wa ujenzi wa barabara ya urefu wa kilomita 73 kwa kiwango cha lami inayotoka Bulyanhulu kijiji cha Kakola kuelekea Kahama mjini, huku malengo yake makubwa ikiwa ni kufungua fursa za kiuchumi upande wa madini, kilimo, misitu na utalii kwenye mikoa ya Shinyanga, Geita, Kagera, Tabora na Kigoma. Ni kilio cha muda mrefu kwa wakazi wa halmashauri ya Msalala wilayani Kahama. Kukarabatiwa kwa barabara hiyo, tunaweza kusema kitendawili hiki sasa kimeteguliwa, ni baada ya mkataba ambao umesainiwa kati ya wakala wa barabara Tanzania TANROADS na kampuni ya China Civil Engineering Construction ambayo inajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 101.2 kwa ufadhili wa kampuni ya madini ya Barrick Tanzania Mining na serikali ya Tanzania. Akishuhudia utiaji wa saini wa barabara hiyo kwenye halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mbunge wa Msalala Idi Kasim Idi amesema pamoja na utiaji wa saini wa barabara hiyo, bado serikali imesaidia kutoa kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuweka lami ya kilomita 1 kwenye eneo la Kakola, Burige, Segese na Ngaya, ambapo hadi sasa mkandarasi tayari yupo eneo la shughuli.
Ninaomba radhi sana Mheshimiwa Waziri kwa yote yaliyotokea. Leo hii tuko hapa tunashuhudia utiaji saini wa barabara hii. Lakini kabla sijazungumzia barabara hii, ninaomba nikupongeze. Tulikuwa na changamoto ya barabara hii. Tulipatia fedha Mheshimiwa Waziri baada ya maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Milioni 500 alipatia Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukaona walau tupunguze vumbi kilomita 1 hapa kata ya Bulyanhulu. Lakini pia tukalia tukasema bado kata ya Segese, ukatupatia fedha na penyewe milioni 500 tukajenga Segese. Tukamwambia mama bado tunaomba fedha, tuna changamoto kata ya Bulige. Ukatuongeza fedha kujenga kilomita 1 ya lami Bulige na penyewe tumejenga. Haikuishia hapo, tukasema wakati tunaendelea kusubiri mchakato huu tuongeze kilomita nyingine za lami. Ukatuongeza kilomita nyingine 1 kwenye kata ya Ngaya na sasa hivi mkandarasi yuko site. Ukiangalia takriban ya fedha ambazo umetupatia Mheshimiwa Waziri kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni zaidi ya bilioni 2 kwenye hizi kilomita chache hizi za lami. Lakini nimeendelea kukusumbua, fedha ya matengenezo ya barabara hii inayotoka Kahama mpaka hapa ilifikia hatua mimi nilikuwa silali Mheshimiwa Waziri. Tukitengeneza leo barabara, baada ya siku 3 barabara yote imekwisha. Matusi yalikuwa yanakuja kwenye mitandao yalikuwa ni makali mno. Lakini wapongeze sana wote mliokuwa mkitoa matusi hayo. Hayo ndio yalitufanya sisi tuongeze kasi ya kukimbizana na barabara hii. Na nyinyi mlinisababisha mkataka kuniingiza kwenye matatizo ya kukosana na mjomba wangu Mheshimiwa Waziri. Kwa sababu na mimi mlikuwa mkinitukana huko na mimi narudi kwake. Hasira zote nazimalizia kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, ninaomba wananchi wafahamu jambo dogo. Barabara hii imechelewa na wengi walizungumzia habari kwa nini barabara imechelewa. Barabara ambayo leo inatiwa sign ilikuwa ijengwe kuanzia Bulyanhulu kwenda Mwanza, ilikuwa haitaki kujenga kutoka hapa kwenda Kahama. Na baada ya kuona hilo, fedha zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara inayotoka Bulyanhulu kwenda Mwanza. Mimi nilifuata waziri wa madini ambaye sasa ni naibu waziri mkuu Daktari Doto Biteko. Nikamuomba, nikamwambia ujenzi wa barabara hii kutoka hapa Kakola kwenda Mwanza hauna manufaa yoyote kwa wananchi wa jimbo la Msalala, kwa sababu asilimia kubwa barabara ile inagusa upande wa Geita na si upande wa maeneo haya. Lakini matumizi makubwa ya barabara haya Mheshimiwa Waziri ni kuanzia Bulyanhulu kwenda mpaka Kahama ambako ndiko makinikia yanapita kwa wingi kwenye maeneo haya. Tulianza kujenga hoja ya kubadilisha barabara kutoka Mwanza kuja Kahama. Haikuwa kazi ndogo. Tulikutana na timu kubwa ikiongozwa na Profesa Kabudi, lakini nichukue fursa hii kuwapongeza sana watu wa mgodi wakiongozwa na Merikiori na dada yangu Georgia yuko hapo. Hawa walikuwa mstari wa mbele kuniunga mkono na kunitia moyo kwamba twende tukapambane kuhakikisha kwamba barabara hii inabadilika kutoka Mwanza na uelekeo sasa uelekee kwenda Kahama. Tukaanza kupambana, tukaishawishi ile kamati, na baadaye Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uchungu mkubwa wa wanamsalala akaelekeza sasa barabara hii iweze kubadilishwa kutoka kwenda Mwanza na kwenda Kahama. Mpigieni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Na alipokuwa Geita, baada ya watu kumuuliza, akatoa msisitizo na mkazo Kwamba barabara sasa itakayojengwa ni barabara inayotoka Kakola kwenda Kahama. Mpigieni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri, naomba utufikishie salamu zetu. Na leo hii sisi tulitamani sana tupige kura, ingewezekana Mheshimiwa DC kumwelekeza mkurugenzi alete masanduku ya kura, tupige kura za Daktari Samia Suluhu Hassan na mwende nazo mkazitunze. Uchaguzi ukifika sisi kazi tumemaliza, Mheshimiwa Waziri.
Naye waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa amesema hadi kufikia hatua ya kusaini ni jitihada za mbunge wa jimbo hilo, huku akiahidi ndani ya miezi 27 watakuwa wamemaliza kazi ya ujenzi.
Ndugu wananchi, nitakuwa sijatenda haki nisipotambua mchango mzuri, mapambano niseme matukufu ambayo mbunge wenu Mheshimiwa Idi ameyafanya mpaka kufikia hatua hii. Mheshimiwa Idi, nimepokea, umesema unaniomba radhi, lakini sijui nisemeje, ni wajibu wangu. Ni wajibu wangu kuhakikisha tunatatua kero za wananchi. Lakini pia nikupongeze mbele ya wananchi wako. Mimi baada ya leo nitapata usingizi. Mheshimiwa Idi amekuwa msumbufu kwa simu, kwa kuja wizarani, bungeni, mpaka siku moja nilikuwa najibu maswali, nilipoona amepewa nafasi nikasema, leo bungeni patatosha kweli. Akauliza swali la hii barabara ya Kahama Kakola. Yaani kwa mimi ambaye nimekuwa nikisumbua naye kuhusu hii barabara, wakati anauliza nikisikia ile sauti nasikia hasira ni kwenye swali lake. Lakini na mimi nikaambia mjomba, naomba uvute subira, tuko tunaongea na Bariki, mwanasheria mkuu wa serikali anafanya taratibu, lakini Mwenyezi Mungu atatuwezesha, tutaweza kufikia hatua ya kukamilisha taratibu ili ujenzi wa barabara hii uanze. Shukuru Bariki kwa ushirikiano ambao umetupa. Hizi kilomita 73 wakati inasemwa miezi 27, ni kweli nisikia kuguna. Na mwenyekiti wetu wa chama umeliweka vizuri pamoja na mheshimiwa kaimu mkuu wa mkoa. Lakini ndugu wananchi, niwahakikishie, cha kwanza tumewaletea mkandarasi ambaye ni mbobezi na mwenye uwezo mkubwa. Huyu CCECC, mkiangalia miradi ambayo ametekeleza nchini, sio mkandarasi mdogo, ni mkandarasi mkubwa. Kwa hiyo ninaamini kwa namna ambavyo tumejipanga na wahisani wetu Bariki na usimamizi makini ambao nitauweka katika hii barabara, mimi niwaombe wananchi msiwe na wasiwasi, tutatimiza utekelezaji wa hii barabara ndani ya miezi 27 na si zaidi ya hapo. Na kama walivyosema viongozi wenzangu hapa, hiyo ni kwa mujibu wa mkataba, lakini haimzuii mkandarasi na sisi kujipanga ili tukamilishe hizi kilomita 73 kabla ya miezi 27. Kwa vile tumepata mkandarasi mbobezi ambaye ni mmojawapo wa wakandarasi wakubwa ambao wamejenga miradi mikubwa na wanaendelea kujenga miradi mikubwa hapa nchini, lakini Bariki ni kampuni babalao, sio wadogo. Kwa hiyo mkandarasi mbobezi, Bariki ni kampuni kubwa sana. Serikali ya Mama Samia ni serikali ya vitendo, hatutashindwa kutekeleza ujenzi wa kilomita 73 ndani ya muda kwenye mkataba. Lakini vile vile mnaye mbunge mfuatiliaji Mheshimiwa Idi, mimi ni kuahidi pamoja na wananchi tutaendelea kusimamia barabara hii ili wananchi hawa wanajua wameisubiri kwa miaka mingi, lakini hayawi hayawi chini ya nani? Chini ya nani? Chini ya Idi Kassim Idi.
Ninachokifanya ni kwa ajili ya Watanzania wote wenye vyama na wasiokuwa na vyama, tuwape sapoti waijenge nchi yetu. Mama Samia oye!
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa wakala wa barabara TANROADS, Injinia Mohamed Besta ameelezea kuwa mkandarasi aliyeshinda zabuni ni kampuni ya China Civil Engineering Construction kwa muda wa miezi 27.
Ujenzi wa barabara hii, Mheshimiwa, utazingatia matakwa ya kimkataba na kiusanifu kama ambavyo umekuwa ukieleza mara kwa mara. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkandarasi aliyeshinda tuzo ni kampuni ya China Civil Engineering Construction Company Corporation ya nchini China, yani kwa kifupi ni CCECC, na utajengwa mradi huu kwa gharama ya shilingi bilioni 101.2 sawa na dola za milioni 40, na muda wa utekelezaji utakuwa miezi 27. Aidha, ujenzi utasimamiwa na kitengo cha TANROADS kinachoitwa TECU, na hicho kitengo ni kitengo kitachosimamia ujenzi wa barabara hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakala wa barabara yani TANROADS inakuhakikishia kuwa itasimamia utekelezaji wa mradi huu kwa mujibu wa matakwa ya mkataba, na nimalizie kwa kutoa wito kwa mkandarasi kufanya kazi zake kwa weledi na kukamilisha kazi zote ndani ya muda uliopangwa.
Ija Luyombya ni diwani wa kata ya Bulyanhulu na Mapungu Pasco wanaelezea matarajio walionayo baada ya kukamilika kwa barabara hiyo.
Nikushukuru, nianze kwa kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa Shija Luyombya Joseph, ni diwani wa kata hii ya Bulyanhulu, ambao kama unavyoona mbele yetu wananchi ni wengi, tuna tukio kubwa la kihistoria. Binafsi nashukuru Mungu kwa sababu tukio hili limefanyika kwenye muda ambao na mimi nikiwa ni mwakilishi wa wananchi kama diwani wa kata hii ya Bulyanhulu. Kiufupi, barabara hii kwetu ni nyeti na ni kiungo kikubwa ambapo mimi toka nimezaliwa tumekuwa wekwa, lakini kiufupi tulikuwa hatuna ndoto au matumaini ya kwamba ipo siku tutakuwa na shughuli kama hii ya leo kuhakikisha tunapata uhakika wa barabara yetu sasa kutoka Bulyanhulu kwa maana ya Kakola kwenda Kahama kwa kiwango cha lami. Leo ni siku ya kipekee. Binafsi nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona sasa ni muda mwafaka sisi wana Bulyanhulu, wana Kakola kuwa na sisi sasa na njia yenye uhakika wa kupita na kufika Kahama kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo na kwenda sehemu mbalimbali. Kwa ni swala ambalo kwetu limekuwa la kihistoria, lakini sasa hivi namshukuru Mungu kuwa miongoni mwa mimi nami nimechangia kwa kiasi fulani kuhakikisha kwamba tunaipata barabara hii. Lakini binafsi nimshukuru Mheshimiwa Mbunge Iddi Kassim Iddi kwa namna alivyopigana kuhakikisha tunapata barabara ya lami kwa kutoka hapa Kakola kwenda Kahama. Lakini binafsi pia watu wa mgodi, kwa sababu ndio waliofadhili hizi fedha kuhakikisha kwamba tunaanza ujenzi wa lami sasa rasmi kama leo tarehe 16 ya mwezi huu wa 3 2024 tunaandika historia mpya ambayo haijawahi kutokea kwenye mkoa wetu wa Shinyanga, kwenye wilaya ya Kahama, kwenye barabara muhimu yenye kipato kikubwa ambayo inasafirisha kila siku madini ya dhahabu kutoka hapa kwenda Kahama kwenda nchi zingine. Leo sasa tunaenda kupata barabara kama walivyotangaza, mkataba wetu ni fair kabisa, miezi 27, maana yake ni ndani ya miaka 2 na miezi 3 barabara hii itakuwa imekamilika kwa kiwango cha lami, na wananchi tutaendelea kunufaika na kupitia barabara hii na kuturahisishia safari. Badala ya kutumia masaa 2 basi tutatumia nusu saa mpaka dakika 45 tutakuwa tumeingia Kahama.
Tunafurahi sana kwa serikali yetu kutuletea barabara, kutufungulia barabara, kutuwekea lami. Itafungua fursa nyingi kwa wananchi, kwa hasa sisi wadau wa maendeleo katika kijiji chetu cha Kakola hadi Kahama. Tutapata fursa nyingi ya kibiashara, kiuchumi na kwa ujumla, yani fursa nyingi za kibiashara zitakaa vizuri. Moto, barabara zilikuwa zinaharibika kwa sababu ya miundombinu, lakini tukishawekewa umeme na lami, ina maana changamoto za barabara zitakuwa zimeisha. Kwa hiyo fursa zitakuwa nyingi za kibiashara na kiuchumi pia.
Asante sana. Imekaa vizuri.